Zidisha kumpenda Yesu peke yake, sema amen. Sasa sina maana kwamba usimpende mume wako, usimpende mke wako, tena uzidishe kumpenda. Nazungumzia ufanyeje? Sasa wengine wanasema nampenda Yesu peke yake, mume wangu. Nilishawahi kuagiza nyinyi akina mama, nyinyi mnaonyeshaga heshima sana kwa wachungaji. Ukifika kwa mchungaji, Bwana Yesu mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji. Yaani ukifika basi kwa mchungaji, yaani basi na mchungaji akiangalia sema huyu mama anaonekana na upendo sana, huyu mama mtiifu sana. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amen, bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwa mume wako unasema hata maji tunampatia maji, unasema umenyoka tu hivi kama mlingoti. Lakini kwa mchungaji huu ni upumbavu. Usimpigie magoti mchungaji wako, mume wako mpigie magoti. Anza kwanza kwa mume wako, piga magoti. Na kama uko hapo unanipigia mimi magoti, mume wako mpigie magoti, marufuku usinipigie magoti. Pigie magoti mume wako kwanza kule. Sio una act hapa, unakuja hapa kama muhehe hivi. Ukifika huko maji unampa. Tena sasa hivi unasimama hivi. Kama je, baba fulani, mama fulani, niletee shati. Hapo saa ingine unampatia huku naangalia si wapi. Yaani unampatia hivi, jamani. Yaani unampatia huku naangalia kule. Mume wako. Ukija kwa mchungaji, baba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe baba. Tafadhali mimi sipendagi unafiki basi. Kama umpigie mume wako magoti, mimi usinipigie magoti. Kwanza leo nikiona mimi unanipigia magoti mimi, basi najua na mume wako unampigia magoti. Sema amen kama unaelewa. Hawasemi amina, inawezekana ndio wewe